Of course kwanza sikutarajia kama Azam wangetoa ushindani mkali kiasi kile. Kwa sababu mimi najua Azam ni mashosti wa Simba Sports Club.
Kwa nini?
Wale ni ndugu zangu na watania ninavyoweza. Na hata kabla ya mechi nilimpigia Hashim Ibwe. Nikamwambia leo naona mnaenda kusutana na shosti wenu. Lakini ni utani tu wa mpira, ni katika kuchangamsha game. Ila tunawapongeza Azam, ameonyesha ushindani mzuri na vile ndivyo inavyotakiwa. Lakini kuna siku ukizidiwa umezidiwa tu, hakuna ujanja. Kwa hiyo kimsingi Azam amepata matokeo ya sare, ni matokeo mazuri kwao, na Azam ndo mshindani wetu wa karibu. Ukiangalia nafasi zetu na Azam tumepishana hapo kwa alama 6. So hata sisi Azam kupata sare pia tumefurahi, au hata angefungwa tungefurahi pia, kwa sababu ni mpinzani wetu ambaye tunakimbizana naye kwenye msimamo wa ligi.
Amewazidi point 6.
Ametuzidi point 6, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunamuombea mabaya, ila kwa sababu amefanya vizuri tunawapongeza, ushindani mzuri.
Mchezaji gani ambaye alikufurahisha kwenye mechi ya jana?
Faisal Salum always. Mimi katika wachezaji ambao na wahusudu Tanzania, na hata mwenyewe namwambiaga kila siku nikiongea naye, naambia Faisal, katika wachezaji ambao mimi nawahusudu wewe ni namba 1. Na natamani siku moja insha Allah Faisal Salum aje aitumikie Singida Black Stars. Inshallah inawezekana ndugu yangu. Na maneno haya yamfikie bosi wangu kwamba bwana Faisal kama itampendeza na kama benchi la ufundi litamhitaji, basi twende mezani tukazungumze na waajiri wake waweze kutuachia kijana aje kuihudumia Singida Black Stars.
Miongoni mwa wanachama wa klabu ya Singida, Mwigulu Nchemba ashaye kuposti akisema kwamba kama ikimpendeza Faisal aanzie Simba, na jana tumeona baada ya mechi alivaa jezi ya Simba, baada ya hapo amalizie wapi? Singida Black Stars. Kama msemaji, unatamani ukiona hicho kitu kikitokea?
Kwanza Mwigulu Nchemba sio mwanachama wa Singida Black Stars. Hana wanachama huo, na kwanza hatuna mfumo wa wanachama. Lakini ni mdau mkubwa sana wa Singida Black Stars na ni mlezi wa Singida Black Stars. Kwa hiyo kama mlezi alizungumza maoni yake binafsi hayo, lakini sisi tunaomba uongozi wetu, mimi binafsi, hili ni ombi langu binafsi, Faisal Salum kwa aina ya timu ambayo tuko nayo, kwa squad ambayo tuko nayo, hawa wakina Bada, hawa wakina nani, akija kuunganika pale katikati itakuwa timu moja ya hatari sana, hasa tunapoenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa kama ikiwapendeza viongozi wangu na benchi letu la ufundi, wamwangalie kwa macho, kwa jicho la ziada Faisal Salum Ali Toto, Faisal Salum Toto.
Unahisi
Mimi nimemzoea kumuita Faisal Salum, lakini tunaamini ni mchezaji ambaye anaweza kucheza Singida Black Stars.
Umechungulia bei yake? Bei yake umechungulia?
Hatujui, watatuambia sasa waajiri wake, bwana huyu tunamuuza kwa kiasi fulani au tutasubiri mkataba uishe, lolote linawezekana.
Vipi kwa Elie Mpanzu uliwaposti wote lakini.
Elia Mpanzu of course naye ni mchezaji mzuri pia, na naamini pia na yeye pia kama ataendelea kuwa kwenye kiwango hicho hicho, basi anaweza pia akaja kuitumikia Singida. Unajua Singida Black Stars ndugu zangu ni timu ambayo imeshajipambanua, wala haihitaji maelezo mengi. Aina ya usajili ambao tumewafanya hawa kina Soa, hawa wakina Rupia ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza timu yoyote first 11 hapa Tanzania. Kwa kama tuna wachezaji wa kaliba hiyo, maana yake hata huko kwenye hizo timu nyingine wana wachezaji ambao wanaweza kucheza Singida Black Stars. Kwa lolote linawezekana, tuombe tu Mwenyezi Mungu tu qualify kwanza kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Dirisha kubwa likishafunguliwa pale, tunaweza tukaenda sokoni na tunaweza tukafanya maajabu, kwa sababu hata Jean Charles Ahoua yule mchezaji wa Simba ilikuwa aje kuitumikia Singida Black Stars. Sawa sawa, lakini tukashindwana katika kipindi cha usajili, akaenda Simba Sports Club. Inaonesha kwamba mchezaji yoyote anayecheza Simba, anayecheza Yanga, anayecheza Azam anaweza kucheza Singida Black Stars.
Kwa kumalizia, ipi siri ya mafanikio kwenye soko la usajili? Kwa sababu tumeona Trabi alikuwa anahitajika na Simba, lakini mwisho wa siku ameenda Singida. Tumeona pia mchezaji kama Soa alikuwa anahitajika na Yanga, lakini mwisho wa siku yupo Singida.
Hata Bada na Imoro walikuwa wanahitajika Simba Sports Club na wapo Singida Black Stars.
Nani yuko nyuma ya hapo?
Siri ni tunaenda katika, kwanza tuwashukuru sana TFF na bodi ya ligi kwa sababu wao ndo wametengeneza mazingira mazuri ya ligi yetu kuvutia wachezaji nje huko. Hata mawakala wengi wanalitazama soka la Tanzania kama ni soko lao pia. Katika masoko makuu ya mawakala na wachezaji ni Tanzania pia ikiwemo. Ni kazi ambayo imefanywa na TFF na bodi ya ligi kuiheshimisha ligi yetu, lakini pia Azam TV ambao wamekuwa wakibroadcast mechi zetu na mechi zote za ligi kuu. Zinaitangaza sana ligi yetu huko nje. Kwa hiyo wachezaji wakipata ofa kutoka Tanzania, kwanza waangalie timu, wanaangalia kwanza nchi.
Yes.
Tanzania, mchezaji anashawishika. Kwa hiyo sisi tunaitumia kama sehemu ya silaha yetu katika meza ya mazungumzo, na mara nyingi imekuwa ikitupa matokeo mazuri. Kabla hata ya pesa, watu wanaweza kufikiri Singida mnaenda sokoni mnatoa hela nyingi sana. Sisi tunachoenda kwanza ni kwenda bwana, mnakuja kucheza Tanzania, Tanzania utaonekana. Tanzania sasa hivi kwa namba 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa mchezaji mwenyewe anaona hii ni sehemu platform ya kumtangaza, na ndio maana mchezaji kwa mfano kama Benjamin Tanim kaja akacheza Tanzania muda mchache kapata dili, sasa hivi yuko Ulaya.
Wanaona kina Selemani Mwalimu anacheza sasa hivi wako Uarabuni huko. Anaona sehemu ya kutimiza ndoto yake sehemu moja wapo ni Tanzania. Kwa hiyo akipata timu yoyote, kasoro tu timu ya chukuchuku, akipata timu yoyote ambayo iko serious Tanzania, mchezaji hawezi kukataa kuja kucheza Tanzania.
Kwa hiyo naamini Simba na Yanga zikienda hazizungumzii kuhusiana na ubora wa ligi yetu kwa mchezaji, kwa sababu umesema nyie mkienda asilimia kubwa mnawapa features za Tanzania kwamba Tanzania ni ligi nzuri, inafanya vizuri kwa sasa.
Kwa maana
Ndio maana nakwambia. Kwa hiyo Simba na Yanga zikienda kwa mchezaji haziendi kusema hayo mambo.
Sasa hayo utabidi umuulize Ally Kamwe na Ahmed Ally, wao wanaendaga na hoja gani mezani? Mimi naongelea Singida Black Stars, tunaendaje mezani? Kwa kila timu ina utaratibu wake, kila timu ina mbinu yake, kwa sababu unapoenda kwenye usajili, na ndio maana kuna kunyang'anyana. Wewe unaweza ukaenda na hichi kisimvutie, lakini mimi nikaenda na hiki kikamvutia.
Kwa hiyo issue sio pesa.
Kwa hiyo inategemea na negotiation. Kikubwa ipo kwenye power negotiation. Unaweza ukapeleka pesa nyingi na mtu akakataa kuja kucheza Tanzania kwa sababu umeshindwa kumuelezea vizuri faida yeye akija kucheza Tanzania.
Kuzungumzia project.
Umeshindwa kuzungumzia project. Kwa hiyo sisi kikubwa ni kwenda kuizungumzia project na nchi yetu, lakini pia mtu potential ambayo mchezaji anaipata akija kucheza Tanzania.
Shukrani sana.
Bana, asante.